Hii gari ya nani? Hii gari ya nani peleke mgonjwa hospitali? Hii gari ya nani peleke mgonjwa hospitali? Meneja, hebu niulizie gari hapa apeleke mgonjwa hospitali. Acha mteja mwenye gari hapa apeleke mgonjwa hospitali basi jamani. Tunaomba basi nani? Mtango achana basi na hiyo simu tupeleke mgonjwa hospitali. Wewe tende, unaumia nini? Ingia kwenye gari uende mgonjwa. Ingia kwenye gari uende mgonjwa. Wewe tunaita staff umekaa. Umepiga pande? Umepiga polisi? Umepiga fire? Sasa. Basi kwa. Lazima moshi, naomba mask. Mask is wapi? Mask wapi? Sijaona mask is wapi? Usiende na tena kwa hapo kwa. Nani?
Kuna mmoja yuko ndani. Kuna mmoja yuko ndani. Kuna mtumishi mmoja yuko ndani. Kuna mtumishi mmoja yuko ndani.
Naitwa Ladislaus Nicolaus Nyang'anyi, ni mteja wa NMB. Sasa ghafla tu nikaona watu wanatoka mbio, kipenga kinalia, nikaona watu wanatoka mlangoni wengi sana, ikabidi nitulie kwanza, watoke kwanza wengine. Walipotoka na mimi nikatoka, nikakuta maaskari wako hapa wengine, wakatuambia tukae pembeni, hatujui kinachoendelea. Wanasema moto hatujui.
Lakini umeshuhudia?
Nimeshuhudia, nilikuwa ndani. Wale watu walitamaki, walitoka wengi sana kwa spidi, wengi mno.
Umefanya juhudi gani yoyote?
Nilijiokoa mimi mwenyewe nikatoka faster na mimi mbili, kwa niaba nijiokoe, sijui kinachoendelea, ni ghafla tu. Nikabidi nitoke haraka nje niwahi na mimi kujiokoa mwenyewe. Ndio akatuelekeza tuje tukae huku tusubirie. Ndio sasa tunaona bado mambo yanaendelea.
Kama wananchi mna elimu ya kupiga simu 114 kwa jeshi la zimamoto, moto tutaweza kuuwahi na kuudhibiti pale unapoanza. Lakini moto unapochelewa kutoa taarifa, moto unaweza kuteketeza mali yako kwa wakati mmoja, na dakika chache tu unaweza kuwa maskini kwa ajili ya moto. Moto ni rafiki, pia moto ni adui. Tunashukuru mahali hapa tumeitwa mapema na tumeweza kudhibiti moto na haujaleta madhara. Wananchi wote, mnapopata tukio la moto, jaribu kuwahi kupiga 114. Usichelewe kuuzima moto, kwa sababu moto utakapokuwa mkubwa hata sisi pia tutachelewa kuuzima, kwa sababu tutachukua muda mwingi kuuzima na mali yako itateketea. Pia panapotokea maokozi ya aina yoyote, iwe ajali, iwe mtu kutumbukia sijui kwenye kisima, tunahusika jeshi la zimamoto. Kwa hiyo utakapowahi kutoa taarifa, nasi vivyo hivyo tutafika mapema katika tukio.
Pendwa wateja wetu wa NMB, Na wafanyakazi wenzangu wa NMB tawi la Mihayo pamoja na wale wa kanda ya magharibi, pia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wakiongozwa na jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto. Mimi kwa jina naitwa Ferdinand Mpona, meneja wa tawi la NMB. Ndugu zangu, poleni sana. Poleni sana kwa taharuki ambayo imejitokeza hapa iliyosababishwa na janga la moto, na kwa kweli imetusababishia usumbufu mkubwa sana. Poleni sana. Na niseme tu kwamba niwashukuru sana jeshi la polisi pamoja na jeshi la zimamoto kipekee kwa namna ambavyo wameweza kutusaidia kwa haraka kuweza kutatua hili janga la moto. Ni kwamba hili janga la moto limeweza kutatuliwa mapema kabla halijaleta madhara makubwa, na hii imetokana na mifumo thabiti ya benki ya NMB ambayo imetuwezesha tumeweza kugundua moto ule kabla hujasambaa sehemu kubwa, na ndipo tulipopiga simu kwenye jeshi letu la zimamoto pamoja na jeshi la polisi na wadau wengine kwa ajili ya kutusaidia kabla madhara makubwa na hasara kubwa haijajitokeza. Ndugu zangu, janga hili limetokea leo NMB, lakini sio janga geni, limewahi kutokea, limetokea na litaendelea kutokea. Kikubwa tu ni kama walivyosema vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ni kutoa taarifa, lakini pia tunaweza huko manyumbani tulipo tusiwe na mifumo kama ambavyo benki ilionayo ya kuweza kutoa taarifa ya viashiria vya moto mapema. Niombe tu, benki ya NMB pia ina suluhisho kwa upande huo. Tuna bima za majanga ya moto kama ile ambayo limetokea hapa. Unaweza ukakata bima ya jengo lako, nyumba yako, hata wale wafanyabiashara unaruhusiwa kukata bima ya bidhaa zako, ili pale unapopata janga basi ni fursa pia ya kurudi mahali ulipo. Manake majanga ni vitu ambavyo hatukuvipanga. Kwa hiyo ni vizuri tukachukua fursa hii tukakata bima mbalimbali za majengo kama nilivyosema, lakini pia hivi karibuni tumekuja na mkono wa pole kwa vikundi. Wana vikundi pia wanaweza kukata bima ambayo unaweza kulipa mpaka milioni 5 ikitokea tatizo kwa mwanakikundi au mwenza wa mwanakikundi au mtoto wa mwanakikundi. Bima zote unazozijua tunazo, na hivi juzi tumegundua pia bima ya ushirika kwa wale wana ushirika. Kwa ndugu zangu, niombe sana niwakaribishe, kwa sababu nimesema hatuna mifumo thabiti, ni vizuri tukakata bima hiyo, itakuwa ni kinga kwetu. Nirudie tena niwashukuru sana jeshi la polisi kwa namna ambavyo wametusaidia na tumeweza kudhibiti moto kabla hujaleta madhara makubwa. Ni takwa la kisheria kwamba taasisi zote ziweze kufanya jaribio la kupima uwezo wa wafanyakazi wake pamoja na wateja wa kujiokoa na janga la moto pale ambapo limejitokeza. Kwa hiyo hili ambalo tumelifanya leo sio tukio la kweli, nilikuwa ni jaribio la kuona namna gani mnaweza mkajiokoa na janga la moto pale linapojitokeza.
Meneja, rudia tena kwa sauti. Rudia tena kwa sauti wasikie vizuri.
Kwamba jambo la leo ilikuwa ni jaribio tu la kuona namna gani wateja wanaweza kuthamini uhai wao kuliko mali pamoja na wafanyakazi. Na niwashukuru sana kipekee wote mliitikia kwa haraka sana, na hii ndio inavyotakiwa. Wamezungumza wakuu wetu hapa wa vyombo vya ulinzi na usalama, uhai ndio kwanza, vitu vingine vinafanyaje? Vinafuata. Kwa hiyo vitu vyote mlivyoviona hapa vilikuwa ni fake, naweza nikasema, na hata wale majeruhi ambao wako hospitali watarudi muda si mrefu, na sisi tutarejesha huduma zetu kama kawaida. Samanini sana, lakini hiyo ndio ilikuwa hali halisi, tulikuwa tunatimiza takwa la kisheria.
Msikasirike wakati mwingine mnapoona tukifanya mazoezi sisi uwanjani, mnaona kama tunafanya mchezo, lakini tunajifunza namna ya kukabiliana na matukio kama haya. Kazi kubwa ya jeshi la polisi kwenye matukio kama haya, kwanza, mbali na kusaidiana na watu wazima na askari wa kikosi cha zimamoto kuokoa mali ambazo zinaweza kuteketea, ni pamoja na ulinzi, kuhakikisha kwamba hakuna mali yoyote inayoibiwa kutoka eneo hilo. Lakini pia kazi yetu kubwa ni kufanya uchunguzi, huo moto unaotaka kufanya uharibifu huu umetokea wapi, chanzo chake ni nini? Kwa hiyo kwa tukio kama hili, jeshi la polisi litachukua hatua ya kufanya uchunguzi wa uhakika kuhakikisha kwamba tunapata chanzo cha moto, na kama ni mtu yeyote amehusika, basi tuhakikishe kwamba sheria inachukua mkondo wake, na kama pia labda ni tatizo la moto, basi taratibu zitafuatwa. Mimi kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Constantine Peter Mbogambi, Ambaye mimi ni msaidizi wa RPC na sasa hivi nakaimu nafasi yake kwa sababu yeye hayupo, yuko safari.